Hii ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Gobole la Urithi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Arvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander wakiwa wanaendelea tu kujipanga tena ili kusudi warejee mjini kuendelea mauaji ya wale wabaya wao, na huku tukiona namna vile ambavyo King Rafael Maembe pamoja na wenzake walivyokuwa roho juu kwa mawazo mara baada ya kuona mwenzao Abdalla Mdungi ameuawa kiukatili. Upande wa pili kwake Kopro Rahimu Mtauni, yeye alikuwa anaendelea tu na msako wake kimya kimya kumtafuta mrembo mwenye gobole pamoja na kijana wa mboga mboga Arvin Mchopa. Na sasa yuko hapa Makimakuluga Hoteli. Alikuwa anamtaka meneja wa hoteli hii Rosie ampigie simu Arvin na kumtaka alete mboga mboga sasa hivi kwa lengo la kumtia mikononi mwake. Na ni kweli kabisa simu hiyo inapokelewa na Dr. Linda Alexander huko mashambani, na sote tunajua vizuri kabisa kwamba huo ulikuwa ni mtego. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana tuzidi kusonga mbele na sehemu hii ya 7 katika msimu huu wa pili. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Linda akiwa na simu sikioni, mara akasikia kama mnong'ono kwa mbali sana ukimwelekeza mwongeaji kitu cha kuzungumza ambacho yeye hakufanikiwa kukisikia vizuri. Samahani wifi, mimi ni Rosie, meneja wa hapa Makimakuliga Hoteli. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na Arvin. Alisikika mwanamke upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na wasiwasi. Dr. Linda akamkumbuka vizuri kabisa huyo mwanamke ambaye walikutana jana pale hotelini Makimakuruga na kisha walielekea naye msibani akiwa anatangulia na gari lake mbele. Na ndiyo huyu aliyewapigia simu akiwaeleza kwamba wanafuatiliwa na polisi. Lakini Arvin bado amelala. Ulikuwa unahitaji kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda kwa sauti iliyokuwa na tahadhari kubwa ndani yake, na huku alikuwa anatega sikio lake kwa umakini mkubwa akiwa anahitaji kusikia kama kuna mnong'ono mwingine atausikia upande wa pili. Na ni kweli kabisa ilikuwa ni kama vile Dr. Linda alivyokuwa amewaza, kwa sababu kwa mbali alianza kusikia mnong'ono mwingine tena ambao pia hakufanikiwa kusikia kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Nilikuwa nataka tu alete mboga mboga na nyanya hapa hotelini kwa sababu tumeishiwa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke ambaye sote tunajua kwamba alikuwa ni Rosie, ambaye sauti yake japo ilianza kuondokewa na wasiwasi, lakini ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaonyesha alikuwa anajikaza, na kama sio kwa kujitahidi mwenyewe basi kwa kulazimishwa na mtu ambaye alikuwa pembeni yake. Hapo sasa Dr. Linda akachekecha akili yake kwa haraka na alikumbuka mambo mawili. Moja ilikuwa ni tukio la jana la kujulishwa na huyo Rosie kwamba walikuwa wanafuatiliwa na polisi, lakini pili yalikuwa ni maneno ya Babu Mchopa kwamba lazima polisi watakuwa wanawafuatilia. Kwa hivyo sasa wanatakiwa kuwa makini. Lakini pia tukielekea upande wa pili katika mtaa wa Mabatini Matogoro, mtaa tulivu kabisa kwa ajili ya watu wenye pesa. Tunafika nyumbani kwa mzee James Mkereja. Nyumba hii ilikuwa tulivu kabisa kwa nje, ambako walionekana walinzi wawili walikuwa wanaendelea tu na ulinzi wao, na huku ndani ya nyumba hii wafanyakazi wa ndani walikuwa wamegawana majukumu na kuendelea tu kupambana nayo, kwa maana kwamba wako wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya usafi sebuleni na kwenye makorido, lakini pia pamoja na vyumbani vile vile. Alafu wapo wafanyakazi ambao walikuwa wanaendelea tu na kazi za usafi wa jikoni, kwa maana kwamba walikuwa wanaosha vyombo pamoja na eneo lote la jiko. Lakini pia ukiachilia mbali wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya usafi huku jikoni pamoja na vyumbani, lakini pia walikuwepo wafanyakazi ambao walikuwa wanafua nguo kwenye chumba cha mashine za kufulia. Na zaidi ya hapo kulikuwa na wafanyakazi wengine ambao walikuwa wanaendelea tu na mapishi na maandalizi ya kifungua kinywa kwa familia hii ya watu wanne, yani mzee James Mkereja pamoja na mke wake na watoto wao wawili, yani Peter Mkereja pamoja na dada yake Abigail Mkereja ambaye wao walikuwa wanapenda kumuita Abi.
Mida hii Abi alikuwa chumbani kwake tu amejilaza kitandani. Shuka lilikuwa limepita kifuani, kwa maana kwamba alikuwa amejifunika kuanzia kwenye maziwa yake na kushuka chini. Kwa ufupi ni kwamba zaidi ya nguo yake ndogo ya ndani ambayo alikuwa amevaa, hakuwa amevaa nguo nyingine yoyote ile zaidi ya kujifunika tu shuka. Simu yake kubwa ilikuwa mkononi, na huku alikuwa anaburudishwa na muziki laini kutoka kwenye redio kubwa pembeni yake. Kimuonekano, Abigaili alikuwa ni msichana ambaye alikuwa anavutia mno kwa umbo pamoja na sura yake, japo asingemfikia kabisa Dr. Linda hata kwa nusu ya uzuri wake. Ukiachilia mbali, Abigaili alikuwa ametokea katika familia iliyokuwa na uwezo wa kipesa ambayo ilikuwa inamtunza vizuri kabisa na kwa gharama kubwa, lakini pia alikuwa na uzuri fulani wa asili. Abigaili ambaye alikuwa na miezi 4 kutoka alipoachana na mpenzi wake Damiani, mara baada ya Abigaili kugundua mpenzi wake huyo sio mwaminifu, mida hii alikuwa anatazama tu simu yake kwa umakini mkubwa, kwa maana kwamba kuna habari ambayo alikuwa anaisoma kupitia simu yake hiyo kubwa ya kisasa. Na ni kweli kabisa alikuwa anasoma habari ya tukio la mauaji ya kijana Abdalla Mdungi ambaye licha ya kuwa ni mtoto wa rafiki wa baba yake, lakini pia Abdalla Mdungi alikuwa rafiki mkubwa wa kaka yake Peter Mkereja, na kuna tetesi za kwamba kaka yake Peter alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanastahili kifo kama hicho cha rafiki yake Abdalla. Abigaili anasoma maoni ya watu kwenye mtandao. Anagundua kwamba watu wengi walikuwa wanaunga mkono mauaji yaliyotokea kutokana na tabia mbaya za kina Peter pamoja na marafiki zake, yani wakina Abasi pamoja na King Rafael Maembe, bila kumsahau Arnold. Ni kweli kabisa Abigaili anafahamu kwamba kaka yake Peter alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na tabia mbaya sana, na alishasababisha hata yeye Abigaili aache kuwaleta marafiki zake pale nyumbani kutokana na tabia zake ambazo alishawahi kuzifanya miaka mingi iliyopita wakati Abigaili yuko kidato cha pili. Anakumbuka vizuri tukio hilo ambalo lilitokea siku fulani ya Jumamosi ambayo alitembelewa na rafiki yake kutoka mtaa wa jirani, ambaye huyo alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana ambaye alikuwa anaitwa Maimuna. Wenyewe alikuwa anapenda kumuita Mai, ambaye licha ya kwamba alikuwa ametokea katika familia iliyokuwa na uwezo mdogo kimaisha, lakini Maimuna alikuwa anajijali na kujipenda sana kwa usafi wa mwili wake na mavazi pia. Siku hiyo Abigaili alikuwa ametumwa kwenda Mahenge kwa Mama Ngusa, ni mtaa wa pili tu kutoka mtaani kwao pale Mabatini, akimwacha kaka yake Peter akiwa nyumbani na rafiki yake Abasi. Kule Mahenge Abigaili alitumia lisaa zima na nusu mpaka kurejea nyumbani kwao Mabatini, ambako alikofika nyumbani mlinzi wa getini kwao akamjulisha kwamba rafiki yake Maimuna alikuwa ameshakuja pale nyumbani kumuulizia muda mrefu tu uliopita. Walipishana kidogo tu wakati yeye akiwa anatoka. Abigaili akiwa hajui kabisa hili wala lile, na huko furaha ikiwa imemjaa usoni mwake kuona kwamba alikuwa ametembelewa na Maimuna rafiki yake kipenzi, akaingia ndani na kuelekea katika upande wa jikoni ambako mama yake alikuwa anapenda kukaa na wafanyakazi akiwasimamia wapishi wake. Abigaili alimkuta mama yake na kumpatia mzigo wake, na kisha akaelekea sebuleni ambako alimuona rafiki yake Maimuna. Wala hakumuona kabisa Peter wala Abasi ambao wakati anaondoka hapa aliwaacha pale sebuleni. Zaidi anaona tu glasi ambayo ilikuwa na juisi nusu. Abigaili anatazama mlango mkubwa wa kutokea nje. Hapo aliweza kuviona viatu vya Maimuna mlangoni pamoja na viatu vya Abasi, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba watu hawa walikuwa humo humo ndani ya nyumba bado. Hapo sasa kengele hatari ikagonga kichwani kwake Abigaili, ambaye sasa anakurupuka na kukimbilia chumbani kwa kaka yake, ambako alichokiona huko kilianza kumtoa machozi na kumfanya aanze kumchukia kaka yake mwenyewe, kwa sababu alimuona kaka yake Peter alikuwa amesimama pembeni ya kitanda na amevalia boksa peke yake, na huku alikuwa anamtazama Abasi ambaye alikuwa uchi wa mnyama kitandani. Alikuwa anamalizia kumwingilia rafiki yake Maimuna ambaye alikuwa amepandishwa gauni mpaka usawa wa tumboni, ambaye kwa muda huo alionekana wazi kabisa kwamba hakuwa anajitambua. Nyi mashetani mnafanya kitu gani hapo? Alipiga makelele ya Abigaili, na huku alikuwa anatafuta kitu cha kumpiga nacho Abasi, lakini Abasi anakurupuka na kukimbilia nguo zake na kuanza kuzivaa, na huku alikuwa anamwacha Abigaili amelala fofofo na damu zilikuwa zimetapakaa pale kitandani. Oya dogo, hebu kuwa mpole basi, kwani hutaki kuwa na wifi au? Alikuwa anazungumza pale Peter, na huku alikuwa anamshika mdogo wake na kumrudisha nje. Abigaili alipiga kelele kuanza kumuita mama yake, na huku alikuwa anaangua kilio kikali.
Hapo sasa mama Abigaili na mzee James Mgereja sambamba na wafanyakazi wa pale nyumbani walikimbilia upande wa chumba cha Peter, na huku walikuwa wanapishana na Peter mwenyewe pamoja na Abasi ambao hawa walikuwa wanaondoka, na huku walikuwa wanamalizia kuvaa mashati yao. Kusema ukweli kabisa, hiyo ilikuwa ni habari ya kuhuzunisha mno kwa kila ambaye alikuwa ameona tukio hilo. Mzee Mgereja pamoja na mke wake walitazamana na kisha kukonyezana jambo, na kisha mama Abi akawaondoa wafanyakazi warejee kwenye majukumu yao, na mmoja wa kike alibakia akimweleza kwamba amsafishe Maimuna kwa kumtoa damu pamoja na mbegu za kiume ambazo zilikuwa zimemjaa katika sehemu za siri. Lakini wakati hayo yanafanyika, Abigaili alikuwa chumbani kwake analia tu muda wote kwa uchungu mkubwa. Ni wazi kabisa kwamba kaka zake, yani Peter pamoja na rafiki yake Abasi, walikuwa wamemwondolea Maimuna usichana wake, na ukichukulia kwamba msichana huyu alikuwa anajiheshimu sana. Mzee Mkereja pamoja na mke wake waliingia chumbani kwao na kisha kujadiliana kwa kina juu ya tukio hilo, na kisha mzee Mkereja akampatia kazi mke wake ya kuzungumza na binti yao na pia kuzungumza na Maimuna pia. Na kusema kweli kabisa, haikuwa ni kazi rahisi kumshawishi Abigaili kutokumweleza mtu yoyote kuhusu tukio hilo la ubakaji ambalo Peter pamoja na mwenzake Abasi walikuwa wamelifanya. Kwa sasa mwanangu, hapa hakuna namna kabisa. Ni lazima uchague tu kukaa kimya. Hivyo nafikiri kwamba watu wakijua itakuwa vipi kuhusu kakako Peter. Alikuwa anazungumza vile mama Abi kwa sauti ya kulazimisha wakiwa chumbani kwa Abigaili, na huku bado Maimuna alikuwa amelala kitandani, kwa maana kwamba walikuwa wameshamleta kwenye chumba cha Abigaili. Kusema kweli kabisa mama, najikuta siwezi kukaa kimya. Lazima kabisa kaka Peter pamoja na shetani mwenzake wapate adhabu yao kwa huu ujinga ambao wameufanya. Hivi mama, wewe ungejisikia vipi kuona kwamba mimi binti yako nimefanywa kama hivyo? Alikuwa anazungumza vile Abigaili, lakini hata hakupewa nafasi ya kuzungumza kile ambacho alikuwa anaendelea kuzungumza. Wewe hebu koma kwanza, na tena nisikusikie kabisa wanamuita mwanangu shetani, sawa? Yaani unashindwa kabisa kumsaidia kaka yako kwa ajili ya mwanamke maskini kama huyu kweli? Wewe atakusaidia kitu gani sasa? Kumbuka kwamba huyu ni kaka yako wa damu kabisa, Abigaili. Hivi akikamatwa kwa ile kosa wewe utajisikiaje kuona kaka yako amekamatwa? Alikuwa anazungumza vile mama Abi kwa sauti kali iliyokuwa na hasira na chuki ndani yake. Lakini sasa hiyo haikusaidia kabisa kumtuliza Abigaili. Kwa sasa mama, unafikiria kwamba kuna siku Peter atamsaidia mtu kati yetu hapa, si ndio manake? Na haya matendo yake machafu ambayo anafanya pamoja na wenzake kila siku huko mtaani. Alikuwa anauliza pale swali Abi na kumfanya mama yake atulie kidogo. Alikuwa anashangaa tu ni kwa nini binti yake alikuwa anashindwa kabisa kukubaliana naye, na wakati Peter alikuwa ni kaka yake kabisa. Hata kama alikuwa amefanya jambo baya kwa huyo binti ndio, lakini yeye kama dada yake alikuwa anatakiwa kumlinda kaka yake. Yaani mama, nakwambia ukweli kabisa kwamba sio mimi, wewe, hata baba pia. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusaidiwa chochote na kaka Peter, ambaye hata yeye mwenyewe anashindwa kabisa kujisaidia mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Abigaili kwa sauti ya chuki iliyokuwa na hasira ndani yake. Kwa sasa Abi, inamaanisha kwamba huyu binti fukara na maskini kabisa ndio anakufanya uzungumze maneno makali kwa Mama Abi alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao na hasira. Lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza, wakasikia sauti ya kilio cha kwikwi kutoka pale kitandani. Wote walishtuka na kisha kutazama pale kitandani. Wanamuona Maimuna alikuwa anajiinua kutoka pale kitandani na huku uso wake ulikuwa umejaa machozi. Kumbukumbu ya kinywaji ambacho kilikuwa na dawa za kulevya alichokuwa amepewa na Peter zikaanza kumrejea kichwani. Kumbukumbu zilikuwa zinamuumiza sana Maimuna, na huku alikuwa anakumbuka kile ambacho kilikuwa kimetokea mpaka kupelekea kupoteza usichana wake. Japo maongezi aliyoyanasa ya Abigaili na mama yake yaliweza kumgundulisha kwamba alikuwa amebakwa na Peter pamoja na Abasi, wote wawili kwa pamoja. Mama, nashukuru sana kama nimetendewa haya kwa ajili ya umasikini wangu. Wala usimlazimishe kabisa Abigaili kukaa kimya mama. Mimi mwenyewe nitakaa kimya kama ndio unaona hiyo itakuwa na faida kwako na kwa familia yako pia. Nautakia mafanikio mema, lakini kwa ushetani huu alionifanyia, basi naye alipia katika maisha yake.
Ilisikika Maimuna alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na machozi, na hiyo ilimfanya Mama Abi atazame pembeni kwa aibu, kwa sababu kile ambacho Maimuna alikuwa amezungumza kilikuwa kimemwingia mpaka moyoni kabisa, japo yeye binafsi alikuwa anafurahia kwa ile kauli ya kwamba eti Maimuna atakaa kimya. Maimuna, naomba unisamehe sana rafiki yangu, na kusema kweli kabisa, kama ningelijua kama unakuja ningekusubiri twende wote kule Mahenge ambako nilikuwa nimetumwa mara moja. Alikuwa anazungumza pale Abigaili, na huku alikuwa analia na kuinuka na kumfuata rafiki yake Maimuna ambaye alikuwa anatembea kutoka nje ya chumba kwa kuchechemea. Mama Abi alikuwa anawasindikiza tu kwa macho, na huku katika moyo wake alikuwa anatoa kauli ya kujipongeza kwamba kwenda huko, kwani wewe sio masikini kweli? Alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake Mama Abi, na huku alikuwa anawatazama mwanaye Abigaili pamoja na Maimuna ambao walikuwa wanapotelea nje ya chumba. Sebuleni wakina Abi wanamkuta baba yao Mzee Ngereja mwenyewe. Pole sana binti, chukua hii pesa kidogo hapa utanunua dawa. Alikuwa anazungumza pale Mzee Mkeleja, na huku alikuwa anampatia Maimuna kitita cha pesa ikiwa na lengo la kumfanya akae kimya asizungumze na mtu kile ambacho kilikuwa kimemkuta hapa. Nashukuru sana baba, lakini kusema kweli kabisa pesa zako hazina maana kabisa kwa hiki ambacho kimenitokea. Alikuwa anazungumza pale Maimuna kwa kauli ambayo ilikuwa na ushujaa wa hali ya juu kabisa, na huku alikuwa anatembea kwa kuchechemea kuelekea nje akisaidiana na Abigaili. Sio Mzee James Mkereja peke yake, lakini pia hata mke wake pamoja na baadhi ya wafanyakazi walishangazwa mno na kitendo cha binti huyo kukataa pesa nyingi kama zile ambazo kwa makadirio ya haraka haraka zilikuwa zinafika 500,000, ukizingatia kwamba hata uwezo wa kipato wa familia yake ulikuwa duni sana. Lakini hawakuzingatia kabisa ile kauli ya Maimuna kwamba lakini kama ina faida kwako na kwa familia yako, nawatakia mafanikio mema, na kwa huu shetani ambao nimefanyiwa, basi naye alipia katika maisha yake. Kauli hiyo ambayo Maimuna alikuwa amezungumza kule chumbani kabla hajatoka hawakuizingatia kabisa. Abigaili alihakikisha anamsindikiza rafiki yake Maimuna mpaka kwao, japo huo ndio ulikuwa ni mwisho wa urafiki wao, kwa sababu kusema ukweli, kutoka siku hiyo Abigaili hakumuona tena Maimuna ambaye anasemekana kwamba alihama kabisa pale mjini na kwenda kuishi kijijini kwa bibi yake. Abigaili alikuwa anakumbuka hayo yote wakati amelala hapa chumbani. Na tukio hilo halikuwa ni tukio la mwisho kwa kaka yake Peter pamoja na rafiki yake Abasi, ambao hawa waliendelea tu kufanya matukio mengi wakishirikiana na wenzao akina King Rafael Maembe pamoja na Abdalla Mdungi, bila kumsahau Anodi, na huko majina yao yakisema vibaya kila kukicha huko mtandaoni. Na kutoka litokee tukio hilo la kumbaka Maimuna, Abigaili alikuwa anazidi kumchukia mno kaka yake Peter, ambaye licha ya kwamba alikuwa na matukio mengi ya ajabu kutoka zamani, lakini hapo mwanzo hajawahi kabisa kuyafanya kwa marafiki zake wa karibu. Na kilichomuumiza zaidi Abigaili kilikuwa ni kitendo cha wazazi wake kutokuona ubaya ambao kaka yake alikuwa anaufanya. Ni kama vile wazazi wake walikuwa wanamkingia kifua Peter hata kama alikuwa anafanya mambo mabaya. Hata sio alimfanya kitu gani huyu mwanamke wa watu jamani? Ama ndo atakuwa walimbaka kama kawaida yao. Alikuwa anawaza vile tu Abigaili wakati yuko pale kitandani, ambaye licha ya kwamba alikuwa anamchukia sana kaka yake Peter, lakini ukweli hakuwa amefikia hatua ya kumwombea kifo. Wakati Abigaili anaendelea tu kuperuzi mtandaoni akiwa anawaza tu matukio machafu ya kaka yake Peter, mara akakumbuka kutazama saa yake, akaona kwamba ilikuwa ni saa 1 kasoro dakika chache tu. Sasa inabidi nijiandae niwahi kanisani, alikuwa anajisemea vile tu Abigaili, ambaye kwa pale nyumbani kwao yeye peke yake ndiyo alikuwa anakumbuka kwamba kila Jumapili ilikuwa ni siku ya kwenda kusali. Tukielekea upande wa pili Makimakuluga Motel, katika maeneo ya maegesho ya magari, bado anaonekana Koplo Rahimu mtaoni akiwa amesimama karibu kabisa na bidada Rozi ambaye huyu alikuwa ameshikilia simu yake mkononi. Wote walikuwa wanasikiliza kwa makini sauti kutoka upande wa pili wa simu.
Jamani, leo hawezi kuja kwa sababu gari lake ni bovu, atalipeleka gereji. Ilikuwa ni sauti tamu ya kike iliyokuwa inazungumza kutoka upande wa pili wa simu, sauti ambayo Koplo Mtauni hakuwa na shaka lolote juu ya kwamba aliyekuwa anazungumza alikuwa ni Dr. Linda Alexander, yani ndio mrembo mwenye gobole mwenyewe. Koplo Mtauni ambaye alikuwa anaamini kwamba bado Linda hajui uwepo wake katika eneo lile, lakini alikuwa anaonekana kukwamisha mtego wake, akamtazama Rosie. Mwambie kwamba kuelekeze shamba liliko basi ili kusudi ufuate mwenyewe kama gari limeharibika. Ulikuwa ni mnong'ono mdogo kutoka kwa Koplo Mtauni ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameanza kujawa na hasira. Basi wifi, naomba nielekeze shambani kwenu ili kusudi nije kufuata mboga mboga mimi mwenyewe, kwa sababu kusema kweli kabisa tumeishiwa kabisa hapa hotelini. Alikuwa anazungumza vile Rosie kwa sauti yenye kushindwa kujizuia kuonyesha uoga wake. Koplo Mtauni akamkazia macho Rosie kwa kumtishia kwamba aache kuonyesha wasiwasi. Unataka kuja kufuata mwenyewe shambani? Sasa utamkuta nani wakati sisi tunatoka wote na kuelekea gereji? Alisikika mwanamke upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile sambamba na mguno wa mashaka. Koplo Mtauni anamtazama tena Rosie na kisha kumnongoneza. Mwambie kwamba ni muhimu sana upate mboga mboga siku ya leo na ni lazima alete hotelini kwa sababu hamna kabisa mboga. Mnongono huo unasikika wazi kabisa mpaka upande wa pili wa simu. Basi mwambie kwamba tunaomba tulete mboga mboga kwa sababu ndio tunamtegemea yeye peke yake, ndio huwa anatuletea hapa hotelini. Tafadhali sana wifi. Rosie alikuwa anazungumza vile, safari hii akiwa amejikaza kidogo. Tukielekea tena upande wa pili, katika upande wake Inspector Revocatus Balongo, mida hii alikuwa nyumbani kwake tu pale laini ya polisi, yani kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi na familia zao. Alikuwa ametoka kuoga muda huu na kujiandaa kuelekea kwa mmoja kati ya watoto wa vigogo wa kanda, mkoa ama hata wilaya, ambao ni marafiki wakubwa kabisa wa King Rafael Maembe, ambaye alikuwa anatajwa katika kila tukio la mauaji ili kusudi akafanya naye mahojiano. Inspekta huyu wa jeshi la polisi Revocatus Balongo, mida hii ya asubuhi Jumapili tulivu kabisa, ndiyo mida ambayo kidogo ilimfanya afikirie na kuona kwamba kulikuwa na umuhimu wa kuwa na mwanamke, japo akuchemshia hata chai tu, kwa sababu hapa alipo njaa ilikuwa na mchachamanda kweli kweli. Kichwa chake pia kilikuwa ni kizito mno kwa uchovu wa kuchelewa kulala jana. Nguo zake pia zilikuwa zimejikunja na zilikuwa zinahitaji kupigwa pasi. Hapa shida sio kuwa na mwanamke, shida ni mwanamke wa kuwa naye. Alikuwa anajisemea tu Inspekta Revocatus Balongo, ambaye sidhani kabisa kama tunahitaji kujiuliza ni kwa nini nyumbani kwake hapakuwa na mke ama hapakuwa na mwanamke. Wakati Inspekta Revocatus anaendelea na maandalizi ya mtoko wa mahojiano, mara akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Akaacha kile ambacho alikuwa anafanya na kutazama simu yake. Mpigaji alikuwa ni RCO Mataro Msuya. Akaipokea simu hiyo mara moja na kisha kuiweka sikioni. Alo, shikamoo afande. Alikuwa anasalimia vile Inspekta Revocatus. Marhaba Inspekta. Sasa nisikilize. Nenda kwenye ofisi za kanda, muone fundi mkuu. Yeye atakupatia gari lenye namba za kiraia ambalo ndilo utakuwa unalitumia kwenye kazi yako. Mafuta utakuwa unachukua makao makuu ya jeshi la polisi. Na ukifanya vizuri basi gari litabaki kuwa la kwako binafsi. Najua unajua vizuri kile ambacho namaanisha inspekta anaposema kwamba ukifanya vizuri. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro kutoka upande wa pili wa simu. Ingefaa habari hizi kuwa njema kwa Inspekta Revocatus. Na alikuwa anajua kabisa kwamba ufanisi wa kazi kama ambao RCO alikuwa anauzungumzia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Dr. Linda Alexander anapatikana ili kusudi auawe, kitu ambacho kilikuwa kinampatia wakati mgumu sana. Ndio afande, nitajitahidi katika hilo. Alikuwa anajibu vile Inspekta Revocatus, ila mradi tu amejibu, na kisha waliagana na kukata simu.
Inspekta Revocatus alitulia kwa sekunde chache akiwaza tu jukumu ambalo lilikuwepo mbele yake. Jukumu ambalo kusema kweli kabisa kwake lilikuwa ni gumu na la lawama mno, kwa sababu hata mrembo Sarafina yule wa ubalozi wa Mbogolendi alikuwa ameshalitilia mashaka mapema kabisa na kulizungumza mbele yake. Hapa ni lazima nitumie akili ya ziada kulitimiza hili jukumu, ili kusudi kila mmoja apate haki yake iliyo sawa. Alikuwa anajisemea tu vile Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaendelea kuweka nguo zake vizuri kwa ajili ya kuvaa kwa safari ya kuelekea makao makuu ya kanda kuchukua gari na kisha kuelekea Mabatini kufanya mahojiano na kijana Peter, mtoto wa mkurugenzi wa jiji Mzee James Mgereja. Tukielekea tena upande wa pili, mwanadada Sarafina kutoka ubalozi wa Mbogolendi, mida hii ya asubuhi alikuwa kitandani tu, naye usingizi ulikuwa umekata pia. Alikuwa ameshikilia simu yake anasoma habari za mauaji ya jana usiku ambayo yalikuwa yanamhusisha mwanamke mrembo ambaye alikuwa anahisiwa kwamba ni Dr. Linda Alexander, raia wa Mbogolendi, ambaye sio tu alikuwa ni daktari bingwa, lakini pia alikuwa ni mtoto wa viongozi wakubwa tu huko nchini kwao Mbogolendi. Sarafina anasoma habari hizo kwa kina pamoja na kuona maoni ya baadhi ya watu ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa yanaunga mkono mauaji yaliyokuwa yamefanyika, japo hakuna ambaye alikuwa ameeleza kisa cha mauaji hayo ambayo yalikuwa yanahisiwa kwamba yatakuwa ni mauaji ya kisasi. Sarafina alikuwa anazidi kusoma hizo habari na huku alikuwa anazidi kuwaza juu ya ombi la Inspekta Revocatus Balongo la kumsaidia kupata mawasiliano ya mwanamke huyo ambaye ndiyo alikuwa anahisiwa kwamba alikuwa ni muuaji, na mtu pekee wa kupata mawasiliano yake mapya alikuwa ni Profesa Tuishime. Lakini kama nitawasaidia kumpata Linda, ni wazi kabisa kwamba nitakuwa nimeisaliti nchi yangu ya Mbogolendi, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba lengo lao ni kumuua tu mtoto wa watu. Alikuwa anajisemea vile tu Sarafina, ambaye anakumbuka vizuri maongezi yake na Inspekta Revocatus. Kwa sasa Sarafina anapitisha maamuzi yake. Hapana, siwezi kabisa kufanya kama hivyo, lakini tu nitakaa kimya bila kumweleza Profesa Tuishime kile ambacho kinaendelea huku. Alikuwa anazidi kujisemea tu Sarafina katika moyo wake. Tukielekea kule mashambani, nyumbani kwa mzee Mchopa, kijana wetu Arvin Mchopa alikuwa kitandani amelala bado. Kwa mbali alikuwa anasikia sauti ya Dr. Linda Alexander, alikuwa anazungumza na simu. Arvin anafumbua macho yake na kujikuta yuko kitandani. Anakumbuka kwamba usiku Dr. Linda alimuomba walale wote kitandani. Kwa sasa hakushangaa sana kujikuta yuko juu ya kitanda. Nafikiri hujanielewa bado dadangu. Ni kwamba gari yake imeharibika kabisa na sasa analipeleka kwa fundi gereji, labda mpaka litakapopona. Arvin alikuwa anamsikia Linda vile ambavyo alikuwa anazungumza na simu. Anafumbua macho yake na kumtazama Dr. Linda ambaye alikuwa amesimama pembeni ya kitanda na simu ilikuwa sikioni mwake. Macho yalikuwa yanamtazama yeye tu. Ni nani huyo? Alikuwa anauliza pale swali Arvin kwa sauti ya kunong'ona, kwa maana kwamba alikuwa anashangaa ni kwa nini Dr. Linda alikuwa anamdanganya huyo mtu ambaye alikuwa anazungumza naye. Linda anashindwa kujibu swali. Kwa hivyo anabofya loudspeaker ili kusudi Arvin naye apate kusikia. Basi wifi, naomba nielekeze nyumbani kwake ili kusudi nije kufuata mwenyewe, kwa sababu kusema ukweli tumeishiwa kabisa mboga mboga hapa hotelini. Alisikika mwanamke upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile, na Arvin alikuwa anasikia moja kwa moja kwa sababu simu sasa ilikuwa ndani ya loudspeaker. Wewe unataka kuja nyumbani ama unataka mboga mboga? Mbona kama dada na kuwa sikuelewi? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda kwa sauti ya mshangao uliokuwa na tahadhari. Hapo sasa Arvin akajua kabisa Linda alikuwa anazungumza na nani. Basi naomba uniambie anaelekea kwenye gereji gani ili kusudi nikaonane naye mimi mwenyewe. Alikuwa anazidi kuzungumza vile huyu mwanamke upande wa pili wa simu.
Hapo sasa Dr. Linda akamtazama Arvin kwa macho ya tahadhari. Arvin kwa kumtazama tu Linda akajua kwamba kuna jibu la ajabu linafuatia. Hivi kwani wewe dada, lengo lako kweli ni mboga mboga kama ambavyo nasema, ama kuna kitu ambacho unahitaji kutoka kwa mume wangu? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda ambaye sasa anaonekana amekunja sura kwa hasira. Arvin anainuka kutoka pale kitandani na kuruhusu shuka limtoke katika mwili wake bila kujua kwamba bukta yake ndogo ambayo alikuwa amevaa ilikuwa imeshindwa kulihifadhi dudu lake vizuri na kuliacha lichungulia nje na kushuhudiwa wazi kabisa na macho ya Dr. Linda. Arvin anamfuata Dr. Linda pale ambapo alikuwa amesimama, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kuiomba simu ambayo Linda alikuwa anazungumza nayo. Linda alikuwa ameganda tu anatazama dudu ya Arvin na huku simu alikuwa ameshikilia mkononi. Hapana wifi bwana, huyo Arvin ni kama kaka yangu kabisa. Hakuna chochote ambacho nahitaji kutokea kwake. Ilisikika sauti ya mwanamke upande wa pili wa simu ambayo sisi tunajua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Rosie wa Maki Makuluga Motel. Arvin anachukua simu mkononi kwa Linda na wakati huo ndipo anagundua kwamba kumbe dudu lake lilikuwa nje. Halo Rosie. Arvin hapa anazungumza. Ulikuwa unasemaje? Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin, na huku alikuwa anaingiza mkono wake kwenye bukta yake na kuiweka vizuri dudu yake. Mara baada ya hapo sasa alianza kutembea kutoka nje na Linda alikuwa anafuata kwa nyuma. Arvin, nilikuwa nahitaji mboga mboga sasa hivi. Wifi amesema kwamba gari bovu. Nimemwambia kwamba nielekeze kwako basi ili kusudi nije kufuata mwenyewe. Alisikika Rosie upande wa pili wa simu, alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na wasiwasi kidogo. Hapo sasa Arvin alihisi kama kile ambacho alikuwa amehisi Dr. Linda kwamba Rosie alikuwa amesimamiwa na mtu pembeni yake na ndiye aliyemlazimisha kupiga simu. Kwa sasa hakuwa na budi kuendeleza kile ambacho Linda alikuwa amekifanya. Sidhani kabisa Rosie kama utafanikiwa kufika huku, kwa sababu nataka kuelekea kwa fundi sasa hivi kupeleka gari. Alikuwa anajibu vile Arvin, na huku alikuwa anatembea kuelekea kwenye mlango wa choo cha ndani. Kwa sasa Arvin, kwani huwezi kunielekeza gereji gani ambayo unapeleka gari ili kusudi nije tuonane? Alikuwa anauliza pale swali Rosie. Hapo sasa Arvin anasimama na kisha kumtazama Linda kama alikuwa anaomba jibu la ombi la Rosie. Linda anamwonyesha ishara ya kukataa na huku alikuwa anamvuka na kuingia chooni. Sidhani kabisa kama itakuwa ni sehemu sahihi dada Rosie. Labda kama nitafanikiwa kumaliza mapema kwa fundi kule, basi ndio nitakuletea mboga mboga jioni. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na muda huo akasikia mchuruziko wa haja ndogo kutoka ndani ya bafu ukifuatiwa na maji pia. Kaka Arvin, ni muhimu sana kuonana mimi na wewe. Naomba basi unielekeze ni wapi tunaweza kuonana. Rosie alikuwa anazungumza pale bado kwa sauti ya kuomboleza. Arvin akajua wazi kabisa kwamba tayari polisi waovu walikuwa wameshamfikia Rosie na kumlazimisha apige simu kwake. Okay, sawa basi uache nifike kwa fundi na kisha nakupigia. Sio muda mrefu. Alizungumza vile Arvin, na muda huo alikuwa anamuona Dr. Linda alikuwa anatoka chooni. Sawa kaka Arvin, basi mimi nasubiria tu simu yako. Usichelewe basi kunijulisha kwa sababu nakusubiria wewe tu. Alizungumza vile Rosie upande wa pili kabla ya kukata simu. Dr. Linda anatoka bafuni. Anamuona Arvin alikuwa ameshamaliza kuzungumza na simu. Anapita mbele yake na huku anashindwa kabisa kutazama na kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Fanya haraka basi, mimi nataka kuoga. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anaelekea chumbani ambako huko anaingia na kuchukua simu yake ya zamani ambayo ilikuwa kwenye chaji ikiwa na muda mrefu haijawashwa. Dr. Linda anawasha simu yake na kisha anaanza kuvua gauni, na huku alikuwa anajikagua sehemu zake nyeti na kisha kujifunga taulo, na huku alikuwa anasikiliza vishindo kutokea kwa Arvin kama angekuwa anakuja chumbani ama vipi. Yaani anaonekana kwamba ana hamu huyo. Imesimama hivi tu muda wote. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, na huku alikuwa anaonyesha mkono wake kwa mfano wa kunyosha, na huku alikuwa amekunja ngumi. Linda anacheka kidogo mwenyewe, na huku alikuwa anaziba mdomo wake kuzuia sauti ya kicheko, Wakati ule ule anasikia milio ya jumbe zilikuwa zinaingia kwa fujo kwenye simu yake ambayo alikuwa na muda mrefu sana hajaiwasha. Arvin naye huku bafuni alikuwa anakojoa na huku alikuwa anawaza kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Dr. Linda alikuwa ameliona dudu lake kwa wazi kabisa. Sijui alianza kuniona wakati nimelala bado ama vipi? Alikuwa anajiuliza pale swali ya Arvin wakati anamaliza kukojoa na kutoka bafuni ili kusudi kumpisha Dr. Linda aje kuoga. Tukirejea tena upande wa pili katika hoteli ya Makimakuluga Motel, bado Kopro Mtauni, kopro wa jeshi la polisi, alikuwa pamoja na Rosie na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anampatia namba ya simu ya mwanamke huyo ambaye wakati huu alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi na uoga. Kwa hivyo akikupigia tu na kukuambia kwamba mkutane, unatakiwa kunijulisha haraka sana. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo Kopro Mtauni kabla ya kuanza kutembea kuelekea lilipo gari lao. Lakini sasa akiwa bado hajalifikia gari, mara akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alipotazama mpigaji aliona kwamba alikuwa ni RC wa Mataro Msuya. Kopro Mtauni akapokea simu hiyo mara moja. Jambo afande. Alikuwa anasalimia vile Kopro Mtauni. Vipi Mtauni, kuna lolote la kufurahisha mpaka sasa? Alikuwa anauliza pale swali RC wa Mataro. Kusema kweli kabisa afande, matumaini ya kumpata yule mwanamke yapo kupitia mtu wake wa karibu. Tunasubiria tu taarifa hapa ili kusudi tuatie mkononi. Alikuwa anajibu vile Kopro Rahimu Mtauni, na huku alikuwa anaendelea kutembea kulisogelea gari ambalo walikuwa wamekuja nalo. Basi sawa Mtauni, lakini sasa mpaka hapo kuna kazi nyingine inabidi uifanye, ikiwa ni agizo kutoka kwa Gavana Maembe. Alikuwa anazungumza vile RC wa Mataro. Hakuna shida kabisa afande, nasubiria tu maelekezo na mimi nitatekeleza hiyo kazi. Alikuwa anazungumza vile Kopro Mtauni, na huku alikuwa anafungua mlango wa gari. Sasa Mtauni, hapa inabidi tufanye jambo ili kusudi kuvuta hisia za raia juu ya huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza vile RC wa Mataro kabla hajaanza kutoa maelekezo ya nini kifanyike ili kusudi kufanikisha mpango huo. Masaa 4 baadaye, yani majira ya saa 4 za asubuhi, katikati kabisa mwa mji huu wa Songea, hapo tunazungumzia katika eneo la soko kuu. Watu katika maeneo haya walikuwa ni wengi sana na walikuwa wanaendelea tu na biashara zao kama kawaida, na huko maongezi yalikuwa ni juu ya mauaji ambayo yalikuwa yametokea jana usiku. Alionekana kijana Arvin Mchopa alikuwa amesimama nje ya jengo la soko kuu. Alikuwa anatazama upande wa jengo la benki ya biashara ambayo pia hutoa huduma za pesa za kimataifa, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kwa maana kwamba alikuwa anatazama saa, na kisha akainua uso wake kutazama hapa katika mlango wa benki hii kubwa tu ya wafanyabiashara. Tayari Arvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander walikuwa wameshatoka kule nyumbani kwao mashambani kwa Babu Mchopa na kuacha gari yao upande wa Matogoro karibu na chuo cha walimu, kwa maana kwamba waliogopa kwenda na gari hilo mjini wakihisi kwamba lilikuwa limeshaanza kujulikana, kwa hivyo ingekuwa ni rahisi sana kubainika na kukamatwa. Mara baada ya kuacha gari, walianza safari ya kuja huku mjini ambako walipanga watafute mahitaji mbalimbali ambayo walikuwa wameagizwa na Babu Mchopa, pamoja na kununua usafiri mwingine, kwa maana kwamba kununua gari jingine ili kusudi liwasaidie katika kazi yao. Na ukizingatia kwamba akaunti ya benki ya mrembo Dr. Alexander ilikuwa na pesa nyingi, kwa hivyo sasa hilo halikuwa ni tatizo kabisa kwao. Hivyo unafikiria kwamba tunaweza kutumia siku ngapi kulipata gari? Alikuwa anauliza pale swali Arvin Mchopa akiona kwamba tayari walikuwa wameshatengeneza mzunguko mwingine mkubwa ambao utawafanya watumie siku nyingi kutekeleza jukumu lao na pengine kuwapatia nafasi askari wa jeshi la polisi kuwatafuta na hatimaye kuwapata. Wala usijali kabisa Arvin, wewe tulia tu uone kitu gani ambacho nitafanya, na kitu ambacho Arvin hujakijua na hata akina King Rafael Maembe najua kabisa kwamba hawajakijua ni kwamba wamecheza na mtu ambaye sio wa kucheza naye hata mara moja.
Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda Alexander kwa sauti ya kujiamini. Na sasa wawili hawa wako mjini. Arvin alikuwa anatazama mlango wa benki ambako sasa anaonekana Dr. Linda aliyevalia gauni refu la kupendeza na viatu vizuri vya mikanda vyenye nyayo msawazisho ya nefrati, na huku ameshikilia mkoba wake mkononi. Alikuwa anatazama kushoto na kulia na kisha mbele, yani ng'ambo ya barabara kule ambako alikuwa amesimama Arvin, na macho yao yalikutana. Dr. Linda anatabasamu na huku alikuwa anatembea kuelekea kule ambako Arvin alikuwepo. Dr. Linda alikuwa anatembea taratibu kuvuka barabara, na huku makumi ya watu walikuwa wanaacha kazi zao na kumtazama yeye, wakivutiwa sana na vitu vingi ambavyo alikuwa navyo. Ukiachilia mbali yale ambayo tunayafahamu kila siku, yani uzuri wa sura, kimo pamoja na umbo ambalo linapendeza kwa kila vazi ambalo alikuwa anavaa. Lakini pia msichana huyu alivutia watu wengi kwa mwendo ambao alikuwa anatumia kutembea, kwa sababu licha ya kwamba huo ndio ulikuwa ni utembeaji wake, lakini kutokana na kimo chake, umbo na uzuri wa sura, rangi ya ngozi ya mwili wake pia, ungesema kwamba alikuwa anapita kwenye jukwaa la walimbwende wa dunia. Na sio hawa watu peke yake ndio walikuwa wanashangaa. Hata Arvin mwenyewe alikuwa anamtazama Dr. Linda kama vile alikuwa anamuona kwa mara yake ya kwanza kabisa. Kwa ufupi ni kwamba alikuwa hajawahi kuzoea uzuri wa huyu mwanamke hata mara moja. Japo mida hii alipokuwa anamtazama, alikuwa anakumbuka tukio la kuonekana kwa sehemu zake nyeti leo asubuhi. Kwa sasa hapa Arvin, tununue vifaa vile ambavyo ametuagiza babu, na kisha tutafute sehemu nzuri. Nataka nifanye mpango wa kupata gari. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda barabara kumfikia Arvin. Basi sawa, kuna shida. Tutaenda kukaa pale NC Hoteli kule karibu na tulikoacha gari letu. Alikuwa anazungumza vile Arvin Mchopa akitaja hoteli moja kubwa sana ya kisasa ambayo ipo katika mtaa wa Mabatini inayofahamika kwa jina la New Songea Hotel ama NS Hotel, na huku alikuwa anamtazama Dr. Linda usoni. Macho yao yalipokutana, Dr. Linda alikwepesha macho na kisha kutazama chini. Okay, sawa basi Arvin, tufanye haraka haraka. Nataka kuanza kufanya mpango wa kupata gari. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, na huku macho yake yakijikuta yamekwama katika usawa wa eneo la mbele la suruali ya Arvin, ambapo sasa anaona kulikuwa na alama ya mtuno fulani wa mfano wa ndizi. Dr. Linda anakumbuka jinsi vile ambavyo aliiona na kisha kuigusa hiyo dudu ya Alvin leo asubuhi. Lakini pia Linda anakumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa ameilalia hiyo dudu kwa usiku kucha. Anajikuta sasa alikuwa anatabasamu kwa aibu, na huku walikuwa wanaanza kutembea kuingia ndani ya soko katika upande wa maduka ya pembejeo, na huku anasindikizwa na macho ya mamia ya watu ambao walikuwa wanastaajabu uzuri wa huyu mwanamke. Tukielekea tena upande wa pili katika maeneo ya kusini mashariki mwa mji huu wa Songea, pembezoni mwa barabara ya Mahilo, mita kama 400 kutoka chuo cha walimu cha Matogoro, karibu kabisa na shule ya msingi ya mazoezi ya Matogoro. Na hapa tunazungumzia katika kanisa kongwe lenye miaka zaidi ya 100 iliyopita la Kikatoliki la Mtakatifu Teresia lililopo katika kitongoji cha Matogoro. Majira haya ya saa 4 asubuhi wanaonekana watu wengi walikuwa wanatoka ndani ya kanisa na walikuwa wanasimama vikundi vikundi wakisalimiana na kupashana habari. Na huku habari nyingi zilikuwa ni kuhusu tukio la jana usiku la kuuawa kwa mtoto wa mkurugenzi wa uchukuzi na usafirishaji kanda ya kusini, yani kijana Abdalla Mdungi. Kama ilivyokuwa katika mitandao mingi ya kijamii, hata hapa pia watu wengi walionekana kulaumu wazazi wa vijana hao watano ambao walikuwa wanajiita wao walikuwa na jeshi la masokwe watano ambao wanasifika kwa matendo machafu hapa mjini ya unyanyasaji, uonevu, ugomvi, ulevi, uvutaji wa bangi pamoja na ubakaji, bila kusahau uuzaji wa dawa za kulevya. Bidada Abigaili anatoka ndani ya jengo la kanisa na huku alikuwa anakwepa macho ya watu ambao walikuwa wanamtazama kwa namna ya kumsimanga. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa na mtuhumu kwamba kaka yake Peter Mgereja alikuwa ni mmoja kati ya hao vijana wasumbufu kabisa hapa mjini, akiwa pamoja na rafiki zake. Na kusema kweli kabisa ilikuwa ni aibu sana kwake Abigaili. Kitu ambacho alikuwa anajilaumu sana Abigaili ilikuwa ni kwamba leo hii hakuwa ametembea na gari lao binafsi, kwa sababu macho ya watu yalikuwa yamemwandama kweli kweli kila pale ambapo alikuwa anatembea.
Kwa hivyo sasa Abigaili alishika njia ya kuelekea upande wa chuo cha walimu ambako ndio upande wa mtaani kwao Mabatini. Njiani alikuwa anawaza sana kuhusu matendo ya kaka yake Peter ambayo toka utotoni hayakuwa ni mazuri kabisa. Matukio ambayo yanamfanya na yeye kuingia katika shida ya kutazamwa na macho mabaya ya watu ambao walikuwa na masimango juu yake. Abigaili anamlaumu sana kaka yake Peter, lakini zaidi anawalaumu sana wazazi wake ambao mara kwa mara huwa wanamwacha tu kila pale ambapo anafanya matendo mabaya, ikiwa ni pamoja na lile la kumbaka rafiki yake Maimuna akishirikiana na mwenzake Abasi. Lakini pia Peter alishawabaka mara nyingi sana wafanyakazi wa ndani pamoja na kuwanyanyasa kwa vitendo visivyofaa. Matendo hayo yaliyotendeka pale nyumbani kwao na kushuhudiwa na wazazi wao kabisa hayakuwa yanakemewa wala kuchukuliwa hatua yoyote ile na wazazi. Tabia ambazo zilisababisha wafanyakazi wengi waondoke mara kwa mara na kuacha kazi, japo wapo wale ambao walikuwa wanavumilia kutokana na shida zao na kuendelea tu kufanya kazi, na huku Peter alikuwa anawageuza kuwa sehemu ya burudani kwake. Abigaili akiwa katika mawazo mengi anatembea taratibu, ambaye sasa alikuwa ameshafika katika maeneo ya Mabatini karibia na mnara wa simu, mita kama 200 kutoka katika hoteli ya New Songea Hoteli. Aliona gari dogo Toyota Carina TI lilikuwa linasimama mbele yake, na kioo cha upande wake ambako alikuwepo yeye kilishushwa, na ulikuwa ni upande wa kushoto wa gari, yani siti ya abiria wa mbele. Abigaili anaweza kumuona vizuri kabisa dereva wa gari hilo ambaye alikuwa ni mtanashati, na kwa makadirio alikuwa amemzidi kama miaka 7 ama hata 8 hivi. Dada, samahani, vipi habari yako? Alikuwa anasalimia vile huyu kijana mtanashati ambaye alionekana kuna kitu alikuwa anahitaji kuuliza ama alikuwa anahitaji kuzungumza na Abigaili. Salama tu kaka, habari yako? Abigaili alikuwa anasalimia vile pia, na huku alikuwa amesimama anamsikiliza kijana huyu. Asalama kabisa dadangu. Samahani, nilikuwa nauliza eti nyumbani kwa Mheshimiwa James Mkereja, sijui unapafahamu? Alikuwa anauliza pale swali huyu kijana. Hapo sasa Abigaili akaacha tabasamu. Hata mimi pia naenda huko huko. Kama hutojali basi mnipatie lift ili kusudi tuelekee huko. Alikuwa anazungumza vile Abigaili ambaye kusema ukweli kabisa alijikuta anamwamini sana huyu kijana ambaye katika kumbukumbu zake alikuwa hajawahi kabisa kumuona hata siku moja. Kijana naye anatabasamu na kisha kuzungumza. Oh, kumbe imekuwa bahati dada. Basi ingia kwenye gari kisha twende. Kwa sababu hata kama usingetuambia pia kwamba unaelekea huko, ningekuambia tu ingia kwenye gari nikupeleke mpaka nyumbani kwenu. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu kwa utani, na Abigaili alishika kidogo. Kwa sasa kaka, inamaanisha kwamba huogopi kweli kumpeleka nyumbani mtu usiyemjua? Alikuwa anazungumza vile Abigaili, na huku alikuwa anafungua mlango wa gari na kuingia ndani. Naanzaje sasa kuogopa jamani? Ama unanitisha ili kusudi nisije kufika nyumbani kwenu? Nimeshagundua kwamba wewe ni mchoyo sana. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu dereva kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani, na huku alikuwa anaondoa gari taratibu. Naanzaje kuwa mchoyo jamani kaka, wakati leo wenyewe taka usitake utajikuta huko sebuleni kwetu na kuandalia na kinywaji kabisa. Alikuwa anazungumza mbele ya Abigail kwa sauti ambayo ilikuwa na utani mwingi ndani yake, na wote wakacheka. Sidhani kabisa kama kuna mganga mwenye sura na muonekano mzuri kama wewe. Nawezaje sasa kujikuta nipo sebuleni kwako na kunywa soda jamani? Alikuwa anauliza vile swali kijana dereva kwa sauti ile ile iliyokuwa na utani mwingi, na wote walisheka tena. Na kama ukiwaona unaweza kusema kwamba hawa watu walikuwa wanafahamiana kwa muda mrefu, lakini kumbe leo ilikuwa ni mara ya kwanza tu kufahamiana. Wewe ngoja tu ndio utajua kama mimi ni mganga ama ni mchawi kabisa. Alikuwa anazungumza vile Abigaili ambaye mpaka hapo hakujiuliza kabisa ugeni ule nyumbani kwao ulikuwa unahusiana na kitu gani, kwa sababu nyumbani kwao walikuwa wanapokea wageni wengi sana. Zaidi alifurahia tu maongezi yake na kijana huyu ambaye isivyo kawaida alitokea kumzoea kwa haraka na kumwamini. Basi kama wewe ni mchawi, mimi nitakuwa mganga wako. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu ambaye ana muonekano mzuri machoni kwa Abigaili. Basi tuweke tuzo kwa atakayeshinda.
Kati ya mimi na wewe. Abigaili alikuwa anazungumza vile kwa sauti iliyokuwa na urafiki mwingi. Kijana alishika kidogo na kisha kujibu, basi sawa, lakini kama mimi nikikushinda basi utanipatia nambari zako za simu. Anazungumza vile kijana huyu ambaye pia anaonekana kufurahia urafiki wake na Abigaili. Abi anashika kidogo na kisha kuzungumza, yaani jamani, ndio kusema kwamba hauna kitu kingine zaidi ya namba ya simu? Alikuwa anauliza vile swali Abigaili ambaye alikuwa anajua fika kabisa kwamba lengo la namba ya simu ilikuwa ni kutongozwa tu, hakuna kitu kingine. Mbona unaogopa sasa kunipatia nambari yako ya simu? Ama ndio umeshajua kwamba lazima nitakushinda tu? Alikuwa anazungumza vile huyu kijana sambamba na kicheko, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea na walikuwa wanaonyeshana njia za kupita pia. Wala hujanishinda bado. Wewe tu pesa ya kwenda kuninunulia chips na soda basi. Na huku wewe ukiwa unanitazama na kuniongelesha wakati nakula. Alikuwa anazungumza vile Abigaili na kumfanya kijana huyu amtazame kwa sekunde kadhaa, na tena alikuwa anamtazama kwa macho ya kutoamini. Sikujua kabisa kama unatania. Bila shaka umekubali kushindwa eh? Kijana huyu alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kunyongea. Ni wazi kabisa kwamba na yeye alikuwa ameupenda sana urafiki wake na huyo msichana mrembo. Kwa nini unasema hivyo jamani? Ama unataka kukwepa shindano letu? Abigaili alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaachia kicheko. Yule kijana alicheka kicheko cha kinyonge, maana ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaamini kuwa huyu msichana alikuwa anamzingua. Okay, sawa, tuachane nayo kwanza. Sasa mimi naitwa Revocatus Balongo. Nilikuwa napenda kulijua jina lako pia kama hutojali. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu dereva, na huku alikuwa anaendelea kuendesha gari taratibu kusogea katika mtaa tulivu wa watu waliokuwa na uwezo mkubwa kipesa. Wengi walikuwa ni wakurugenzi wa idara mbalimbali za mji huu wa Songea. Mimi naitwa Abigaili, na kama utaona jina ni refu sana basi unaweza kuniita Abi. Alikuwa anazungumza vile Abigaili kwa sauti ya uchangamfu, na huku alikuwa amesahau kabisa maswaibu ya kutazama vibaya na watu yaliyomkuta kule kanisani wakati anatoka. Sawa, nimefurahi sana kukufahamu Abigaili, na ningependa kukufahamu zaidi kwa sababu ni miaka mingi sana toka nimekutana na mwanamke mcheshi kama wewe. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus wakati wanaendelea tu na safari. Wala usijali kabisa, utanifahamu tu wakati na kula chips utakazokuwa umeninunulia, kwa sababu hata mimi nitapenda kukujua zaidi. Abigaili alikuwa anazungumza vile kabla hajaomba gari lisimame ili kusudi ashuke. Revocatus ni kweli kabisa alisimamisha gari mita chache kabla ya kuingia kwenye geti la nyumba moja kubwa ambayo ilikuwa mbele yao. Sasa nyumbani kwa mzee Mgereja ambako ulikuwa naulizia ndio hapa. Mimi naomba niache hapa hapa. Alikuwa anazungumza vile Abigaili na huku alikuwa anafunga mlango wa gari. Basi afadhali nimekushinda. Naomba nipatie nambari zako za simu kabla hujashuka kwenye gari. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus na huku alikuwa anatabasamu. Mbona una haraka sana jamani? Kwani nani kakwambia kwamba umeshinda? Wenenda tu na kwenda, na usishangae kukuta huko sebuleni kwetu. Alikuwa anazungumza vile Abigaili na huku alikuwa anaondoka kuelekea upande wa kushoto wa ukuta wa hii nyumba kubwa na kumwacha Inspector Revocatus alikuwa anamsindikiza kwa macho. Katika moyo wake alikuwa anajilaumu kweli kweli Revocatus kwa kuzubaa mpaka binti alikuwa ameondoka bila kumpatia namba ya simu, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa ameshaanza kuvutiwa na yeye. Lakini pia tukielekea upande wa pili magharibi mwa mji huu wa Songea, pembezoni mwa kitongoji kikubwa cha Lisaboni, mtaa wa Pacha 4, kando kando ya barabara ya kuelekea Ruhawasi, mita kama 5 kutoka mwishoni mwa mtaa huu wa Pacha 4 na mita 20 kutoka kwenye barabara hii ya vumbi nyembamba kiasi ambayo ilikuwa na uwezo wa kupitisha gari moja, pembeni ya mashamba ya mahindi na vichaka vidogo vidogo. Majira haya ya saa 4 za asubuhi wanaonekana vijana watatu. Walikuwa wamekaa chini ya mti mmoja mkubwa na mrefu wa mwembe, Mmoja wao alikuwa ameegemea kwenye mti huo na huku alikuwa ametopea kwenye usingizi, na huku vijana wawili walikuwa wameshikilia misokoto ya bangi, walikuwa wanaendelea tu kuvuta sambamba na maongezi ya hapa na pale pia. Pembeni yao palionekana vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kutumika kama pembejeo na wakati huo huo vinaweza kutumika kama silaha. Yaani kulikuwa na panga kubwa la kuua, lakini pia kulikuwa na visu vikubwa mfano wa vile vya kuchinjia ng'ombe, lakini pia kulikuwa na sururu ndogo, nondo pamoja na kamba ngumu. Yaani huyo demu kusema kweli kabisa ni nuksi sana. Hata sijui ni kwa nini amemuua yule jamaa. Alisikika mmoja kati ya wale vijana alikuwa anazungumza vile kwa kujilaumu. Yaani kusema kweli kabisa hata mimi imeniuma sana. Maana yule dogo alikuwa mafia kinyama yani. Na si ulisikia kile ambacho alifanya pamoja na wenzake pale njia panda ya Mji Mwema? Kwa yule dogo ambaye huwa anauza poda pale njia panda. Alikuwa anauliza vile swali mwenzake. Kwani umesahau kwamba tulikuwa wote siku ile wakati tulipoona watu walikuwa wamejaa pale kwa Joel? Alikuwa anazungumza pale huyu mwenzake. Yaani kusema kweli kabisa kama ningekuwa na uwezo kama wale jamaa, ningeacha kabisa kukaba kwa nondo na mapanga. Badala yake ningemiliki bastora zangu hizi mbili. Alikuwa anazungumza pale huyu mwingine na huku alikuwa anaonyesha vidole viwili. Lakini sasa wakati vijana hawa wanaendelea tu kuzungumza, mara ghafla wakasikia muungurumo wa gari ukitokea upande wa barabarani. Walikuwa wanakuja katika upande wao. Wanatega sikio kusikiliza vizuri kwa umakini mkubwa, lakini muungurumo huo unakoma kwa maana kwamba hauendelei tena kusikika. Ni kama vile ulikuwa umepotelea hewani. Vijana hawa walikuwa ni mazimu watatu, na haya sio majina yao asilia, lakini hivyo ndivyo walivyokuwa wanajiita, na jina hilo kupewa baraka na wananchi wa maeneo ya karibu na maeneo hayo. Na yote ni kutokana na matendo ya wizi na uporaji ambayo walikuwa wanafanya mara kwa mara, wakisababisha ulemavu na vifo kwa baadhi ya raia wema. Mara kwa mara walishakamatwa na polisi, wakati mwingine walikwenda jela kwa hukumu ya miezi 6 mpaka miaka 4. Lakini wakitoka wanaendelea tu na kazi zao kama kawaida, japo mara nyingi walikuwa wanakamatwa na jeshi la polisi na kisha wanaachiwa huru mara baada ya siku 2 ama wiki moja. Sehemu hii ambayo walikuwepo kwa sasa ndio ilikuwa ni sehemu ya upendwa kabisa kwa ajili ya kupumzika kwa muda wao wa mchana kama hapakuwa na mvua. Na eneo hili lilikuwa ni hatari sana kwa akina mama pamoja na watoto ambao walikuwa wanatumia barabara hii, kwa maana kwamba kama utahitaji usalama wako basi pita ukiwa na kundi la watu na sio ukiwa peke yako. Vijana hawa ni Okio, Ogaki pamoja na Mchaki, ambapo sasa tunamuona Mchaki alikuwa amelala kwenye mti, na huku Okio na Ogaki walikuwa wanaendelea tu kuvuta bangi na kuzungumza kuhusu watu ambao hawa walikuwa wanatamani na wao kuwa kama wao, kwa maana kwamba walikuwa wanapenda mtindo wa maisha yao pamoja na vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya. Na hapa walikuwa wanawaongelea kina Rafaeli Maembe. Mara baada ya kuona sasa muungurumo wa gari ulikuwa umekata na ukimya ulikuwa umetawala, maongezi yao yakazidi kuendelea zaidi. Hivyo najua kwamba wale jamani watoto wa kishua kabisa yani. Nasikia huwa wanachukua mademu kibao na kisha kwenda kuwakamua kwa pamoja. Yani utadhani ni Ulaya kabisa. Alikuwa anazungumza vile Akio kwa sauti ya kusifia, na huku mwenzao Mchaki alikuwa bado anaendelea tu kulala na mkoromo ulikuwa unamtoka kwa mbali. Achana na hiyo sasa. Unajua kwamba wale jamaa wote watano wakiamua huwa wanagonga mtungo demo mmoja wote kwa pamoja yani. Alikuwa anazungumza vile mwenzake akionyesha kusifia kitendo kile. Yani jamaa kusema kweli kabisa wanakula bata kinyama yani. Yani safari hii Ogaki hakumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, kwa sababu ghafla wakashtukia walikuwa wamezungukwa na watu watatu waliokuwa na bunduki mikononi. Atakayejaribu kukimbia tu basi ajue kwamba huu ndio mwisho wake. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale watu ambao kusema kweli kabisa haikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kuwaona. Mchaki anastuka kutoka usingizini na kuwaona wale jamaa watatu ambao walikuwa na bunduki mikononi mwao. Ni kweli kabisa alikuwa anawajua kwamba walikuwa ni askari wa jeshi la polisi, na mara kwa mara walikuwa wameshakuja kuwakamata na kisha kuwaachia mara baada ya kutoa pesa kidogo.
Lakini sasa blaza, leo umekuja mapema sana, hatuna kitu. Yaani hatujafanya kabisa kazi leo. Alikuwa anazungumza vile Ogaki kwa sauti ya kirafiki, kutokana na kwamba hawa watu walikuwa wamewazoea na walikuwa wanawajua kabisa kwamba walikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Leo hatuhitaji pesa, lakini kuna kitu ambacho tunataka mtufanyie. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale jamaa watatu ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wao, na sisi tunamjua vizuri kabisa kwamba ni Koplo Rahimu Mtauni. Haina shida kabisa braza, leta tu kazi mezani na sisi tutaifanya. Si unajua tena shughuli zetu zilivyo. Alikuwa anazungumza vile Akio kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na furaha. Hakujua kabisa kwamba hawa askari wa jeshi la polisi walikuwa wamejawa na tamaa za pesa ambazo walikuwa wameahidiwa kama watamaliza jukumu ambalo walikuwa wamepewa la kumkamata Dr. Linda Alexander na kumuua. Twendeni huku. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni, na wale mazimu watatu wakainuka na kisha kuongozana na akina Mtauni kuelekea kwenye gari ambalo walikuwa wameliacha barabarani. Tukielekea tena upande wa pili, tayari kijana wetu Aruvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander walikuwa wameshamaliza kununua vitu ambavyo walikuwa wamekusudia kununua, ikiwa ni pamoja na vifaa ambavyo walikuwa wameagizwa na mzee Mchopa. Na sasa walikuwa wameshafika pale kwenye hoteli ya NS Hotel, yani New Songea Hotel, na walikuwa wametulia kwenye meza moja, wameagiza vinywaji wakipanga kuvuta muda kidogo, ndipo sasa waagize chakula, kwa sababu saa 4:30 kwao bado ilikuwa ni mapema sana. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8 katika msimu huu wa pili wa Gobole la Urithi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Mbogo Edgar.